Sawa, SamMisago TV kuja mpaka Konde Music Worldwide, na kikubwa ni kufahamu mengi kutoka kwa Ibraah. Kama ambavyo unafahamu ameachia EP yake, na kupitia SamMisago TV tuliweza kuchambua ngoma moja baada ya nyingine, lakini tulifahamu au tulikwambia pia tutafanya mpango wa kumtafuta Ibraah kuweza kupiga naye stories nyingi zaidi, kuweza kufahamu ilikuwaje kukutana na Joeboy, Skiibii. So tumefika hapa Konde Gang, Konde Music Worldwide kwa ajili ya kupiga story nyingi. Kama sisi tunaingia ndani kwa ajili ya kuonga na Ibraah. Endelea kufuatilia. Sawa, kama ambavyo tulikuambia kuhusiana na tutafika Konde Music Worldwide kuweza kupiga story na Ibraah kufahamu mengi kuhusiana na EP yake ya Steps na mambo mengine kwenye muziki wake. Ibraah, inakuwaje mzee wangu?
Fresh bro.
Kama kawa.
Yeah.
Hongera bana. Nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, alafu EP, mapokezi yamekuwa makubwa. Una nini cha kuongea na mashabiki zako mpaka wakati huu hapa?
Kikubwa ni washukuru mashabiki zangu, wanaonyesha support, wanaonyesha ushirikiano na mimi. Kikubwa ni washukuru sana kwa sababu sikutegemea kufika pale nilipofika, kufika hapa nilipofika. So kikubwa ni wao ndo wanajua kwamba Ibraah anahitaji kufika wapi, wazidishe support zaidi. Ya, hicho ndo kikubwa nachowaambia. Kazi imetoka One Night Stand na inafanya vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki zangu pia.
Mashabiki wanaingiwa na hofu, udogo ulikuwa nao na aina ya mashairi pia unayoimba. Hebu watoe hofu kuhusiana na umri wako na kile ambacho unakuwa unakiandika, kwamba wanahisi kwamba kuna kipindi fulani hivi umekipitia, kuna labda kuna vitu umevipitia vikubwa kutokana na umri wako pia kuwa ni mdogo, basi vinakusumbua, vinakuchanganya.
Hapana. Unajua mziki ni maisha ambayo watu wanaishi. Naweza nikakuangalia wewe hapa nikaandikia nyimbo, nyimbo ikatoka na nyimbo watu wakaipenda ikiwa kali. So kwa siandike nyimbo kwa kujiangalia, siwezi nikaandika nyimbo kwa kujiangalia tu, mimi lazima niandike kitu ambacho kipo kwenye jamii. Yeah.
Hii ni project ambayo watu wengi sana walijua ndio ya kumpeleka Ibraah mjini, kwa sababu yuko pia na bosi au CEO pia kutoka kwenye lebo ambayo yupo, na waliamini pia itakuwa uploaded kwenye YouTube channel yako, lakini haikuwa hivyo pia. Nini ambacho kilitokea?
Swala YouTube yangu mimi haikuwa sawa, na ukiangalia hata ngoma zangu ambazo nimetoa mwanzo hazijawahi kufika hata kwenye trending. So bado hawajaikamilisha vizuri, bado naishughulikia wataalamu. So nikamwomba brother, nikamwambia bwana bro, naomba bwana nyimbo yangu ikae kwenye account yako kwa sababu account yangu bado haiko sawa. Bro nikaongea naye na tukakaa tukaliongea vizuri, akaniambia fresh mdogo wangu, kwa sio tatizo.
Na vipi story za wimbo wa Joeboy pia kuwa umeondolewa huko YouTube?
Hilo analishughulikia pia. Nafikiri sio kitu kigeni sana, lakini sikupenda kitokee kwangu, lakini kidogo imenishangaza, lakini wanalishughulikia ikikaa sawa. Yeah.
Kwako ni mgeni kwenye hili, halikupi wasiwasi labda kuna baadhi ya watu wanafanya hivi kwa ajili yako?
Ni mipango ya Mungu. Mungu akipanga huwezi kupangua. Yeah, na mimi naamini ni mipango ya Mungu. Yeah.
Sawa, sasa hivi umeingia kwenye competition kubwa ya muziki na tayari tumeona kuna baadhi ya watu ambao mlikuwa uko nao karibu walifika kwenye media na kudai kwamba hamko sawa kwenye wimbo wa Sawa, ulichukua baadhi ya mashairi na nini. Mimi nataka kufahamu ushikaji wako na Hamisi bado uko sawa vile vile au
Yeah, mimi ni mwanangu mzee. Yeah, mimi ni mwanangu.
wasiliana kama kawaida?
Naendelea kupiga story sababu ni mwanangu, huwezi kuachana na mwanao eti kisa vitu vidogo. Sababu ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo. Sipendi sana kumzungumzia kwa sababu sio kitu kizuri, huwezi kujua mtu atareact vipi. Ila ni kitu kidogo kwangu.
Kwenye hichi kidogo ambacho umekipata, kuna msaada wote pia anautaka kutoka kwako, anaonyesha hivi kwa sababu mnaonekana ni washikaji?
Mimi ni ndugu yangu, panapotakiwa kupeana ushauri, mimi labda naweza nikahitaji ushauri, yeye akahitaji ushauri, anaweza kanipigia simu au nikampigia simu, tukaongea. Sisi ni watu ambao tunaongea karibia kila siku. Kwa hiyo siku inaweza ikipita ukajiuliza, mwanangu mbona leo hajanicheki, kuna nini? Kwa hivyo ni mwanangu sana.
Sawa, mashabiki wanatoa comment kama Ibraah ndo msanii mkali kwa sasa kwa wasanii wa kiume kwa ambao wametoka sasa hivi. Wewe unalichukuliaje hili au unalibeba vipi pia kwa upande wako?
Unajua kila mtu ana maoni yake. So mtu anapokuja akakusifia, anakupa nguvu pia, na mtu anayekuja akasema labda ni umeimba vibaya anakupa nguvu pia. So mimi nafurahi sana kwa sababu naona pia support zao. So hicho ndo kikubwa ambacho nasema kwamba nafurahia sana.
Sawa, tumalizie na kukata kiasi gani wewe kuona kwamba unafananishwa au kushindanishwa na kizazi ambacho umetoka nacho pia kwenye muziki ambao unaofanya?
Mimi sijaona sana watu wananishindanisha na kizazi ambacho nimetoka nacho, na watu wengi wananicompare sana wasanii wakubwa ambao wamenitangulia. Na kwangu mimi sioni kama ni vibaya, kwa sababu ni kitu kizuri kukufananisha na mtu ambaye amesikika kwa muda mrefu katika masikio ya watu. Na niseme inanipa nguvu sana, kwa sababu msanii ambaye amesikika kwa muda mrefu, na maana watu wamemsikia, wanajua sound yake. Yule msanii ambaye amedumu kwa muda mrefu ni msanii ambaye watu wanamuelewa kifupi. Kwa hiyo kufananisha na mtu ambaye amekutangulia ni kitu kikubwa. Yeah.
Hongera sana Ibraah bana. Moja kati ya EP ambazo zina collab kubwa pia. Joe, ukimzungumzia mtu kama Joe Boy, ni moja kati ya wasanii ambao wametajwa sana kwenye Sound City MVP mwaka 2019. Lakini pia ukimzungumzia Skiibii anafanya vizuri sana Nigeria. Experience ya kufanya kazi na watu kama hawa ilikuwaje kwa upande wako, kwa msanii ambaye ndo unatoka kwenye game sasa?
Kikubwa mimi ninachoamini ni kwamba Mungu kila mtu kampa uwezo wake, unajua. Japokuwa nilijitahidi kwa sababu unayefanya naye ni msanii mkubwa, afu ukizingatia mimi ni msanii ambaye nimetoka juzi juzi tu. So nilijitahidi sababu najua naenda kufanya naye ngoma ni mtu mkubwa, amesikika kwenye masikio ya watu kwa muda mrefu. Kwa hiyo niliomba Mungu, nikajitahidi kwa uwezo wangu, Mungu alichonibariki ndio nilichokifanya. Nashukuru mambo yamekaa sawa.
Umetoka kwenye uko kwenye lebo ambayo ina official producer wake kabisa ambayo amekuwa akifanya kazi na CEO wa lebo hiyo, lakini kwako imekuwa tofauti kidogo. Umejaribu kutoka nje kutafuta producers wengine ambao tena hata hawana majina makubwa. Ulikuwa umelenga nini hasa?
Kikubwa mimi naamini kitu kizuri hakipatikani sehemu kubwa tu, eti sehemu sababu sehemu kubwa ndio ikapatikana kitu kizuri, hapana. Na mziki huwezi ukafanya na producer mmoja. Sio kama sijafanya naye ngoma producer, nilifanya naye ngoma nyingi, ngoma nyingi sana tofauti na sehemu nyingine yoyote. Kwa baada ya maana nilipopewa nafasi ya kuingia Konde Music, waliniambia unaweza kurekodi sehemu yoyote utakayojisikia kurekodi, na kama inahitaji kulipia sisi tutalipia. So hivyo kwa nilijitahidi kutembea sehemu tofauti tofauti, kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri nikakutana na Kapipo, nikafanya ngoma ikawa imependwa zaidi, katika kura hiyo imezidi, so ikawa ndio ya kwanza kutoka.
Kutokana na uimbaji wako watu wamekuwa wakisifia sana aina ya uandishi na mashairi yako pia. Tufahamu pia kidogo, umewahi kuwa na historia ya kuandikia mtu nyimbo au kuwa mwandishi wa baadhi ya wasanii, na umewahi kuandika nyimbo gani pia?
Akuandikia watu nimeandikia, lakini siwezi kusema kwa sababu haiwezi kuwa sawa zaidi kwa upande wangu, ila kuandikia watu nimeandikia.
Na ilikuwa ni kipindi ambacho bado hujatoka.
Ni kipindi ambacho bado sijatoka.
Nyimbo ambazo umeandika zilishatoka lakini.
Nyingine zishatoka, nyingine bado hazijatoka. Yeah.
Na bado utaendelea kufanya hivyo kwa wasanii ambao watakuwa na uhitaji wa wewe kuandikia?
Ni sio kitu kibaya. Unajua mtu mpaka anakuja kukuambia bwana nahitaji uniandikie, anajua ameona kitu. Kwa sisi wote ni wamoja. Yeah, kinawezekana, inawezekana.
Baada ya One Night Stand, moja kati ya video ambazo zinafanya vizuri, ina views zaidi ya milioni, lakini pia iko trending namba 2. Kuna nini ambacho kinafuata kutoka kwenye Steps, video nyingine au tutaacha kwanza, tutaendelea kudondosha mawe?
Nadhani ni video. Ni video kwanza. Tunamaliza kwanza nyimbo za kwenye EP, halafu mawe yataendelea zaidi.
Approaching yoyote ya collab kutoka kwa wasanii ambao tunawafahamu pia,
Kwa wote ni Watanzania, tupo tunazunguka humu kwenye industry. Nitakayekutana naye inshallah Mungu akipenda tutafanya kazi.
lakini mpaka sasa hivi bado.
Mpaka sasa hivi bado.
Juzi kwenye birthday Friday Night Live, Harmonize alikuwa akizungumza sana kuhusiana na Bongo Movie bwana. Si unajua dada zetu, hakuna yeyote ambaye amejaribu kupitisha pitisha hata DM kidogo kwa Ibraah.
DM zipo, ila sio DM za kusema labda mtu anani DM anataka kujenga mahusiano na mimi labda, so hapana. Watu wengi walio DM ni mama zangu, dada zangu, kaka zangu pia, baba zangu. Na walipokuwa na DM walikuwa wananipa ushauri kwamba mdogo wangu umefika kwenye game, game ni ngumu, game ina vitu vingi, kwa kikubwa pambana, onyesha kwamba unahitaji hicho hicho kiamua ukifanya, kipe nguvu, kifanyie kweli na Mungu atakujalia zaidi. So niwashukuru sana hata walionyesha support ya kuposti mziki wangu, kazi zangu ninapozifanya, da niwashukuru sana kwa sababu ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea kwa kweli. Yeah.
Sawa, baada ya EP mpango wowote ni upi labda, sababu najua mipango ilikuwa ni mirefu sana kwa management na wewe mpaka unatoka kuwa na nyimbo mbili zina hits mpaka kutoa EP yenye nyimbo 5 sio kitu kidogo.
Naweza nikasema tutakaa na management, kinachofuata isipokuwa tumalizane na EP, ma video yaje.
Watanzania wapokee na watoe komenti zao, sababu Watanzania ndo watu wangu mimi wa nguvu ambao wananisapoti. Wao ndo kila kitu. Kwa wao ndo watafanya Ibraah aongeze movement au asiongeze movement zaidi, kwa sababu wao ndo wanaamua mziki wangu mimi ufike wapi. Wao ndo wanawekeza nguvu nyingi kwenye mziki wangu. Mimi nisingeweza kufika kwenye trend namba 2 bro bila Watanzania. Ya, na Kenya nisingefika namba 1 bila Wakenya. So niwashukuru sana, waongeze support kwa sababu wao ndo nawategemea zaidi kuliko kitu chochote. Yeah.
Vipi simu za Kenya zimeita?
Zipo simu za Kenya, zipo simu za Kenya. Wapo watu ambao wananiambia ni watu wenye vituo vya habari wanaambia bwana tungependa bwana show zako za kwanza zije zianzie huku. So naambia basi inshallah Mungu akipenda corona ikikaa sawa, ya mambo yatakaa sawa.
Hizi zimeanza kuingia Ibraah taratibu taratibu. Mambo ya fedha. Sawa. Lolote la kuambia mashabiki, lakini pia walitaka kufahamu kwa nini nyimbo ilitolewa ikabadilishwa ikawekwa nyimbo nyingine kwenye EP yako. Kilitokea nini?
EP nilikuwa nimeshamaliza nyimbo zote, lakini nilipofanya ile mimi nikaona ile nilipofanya Wandoto nikaona Wandoto bana. Wandoto bana, yani sio ngoma kali zaidi ya Njiwa, lakini Wandoto kwa mimi nilikuwa naipenda sana. Ndio nyimbo ambayo naipenda sana, naweza nikasema naipenda sana. Kwa hiyo nikaona da bro bana, mimi bana mtanisamehe bana, naomba bana hii ngoma bana ikae hapa kwa. Wakaniambia sawa basi hamna shida. Katoa ile nikaweka ile. Nashukuru Mungu ameipokea vizuri. Yeah.
Nashukuru sana, tulikuwa tukipiga story na Ibraah kutoka Konde Music Worldwide baada ya extended yake ya kwanza kwenye muziki. Nafanya vizuri kwa sababu kwenye EP hiyo hapo moja kati ya nyimbo ina trend sasa hivi Tanzania na ina views zaidi ya milioni. Unaweza kuona watu wamepokea kwa ukubwa huo bana. Nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki zako. Unaambia nini?
Kikubwa niombe wa Tanzania waonyeshe support. Kikubwa niombe wa Tanzania waonyeshe support, waonyeshe ushirikiano na mimi kama walivyoanza kunisupport tangia mwanzo. Nahitaji support yao sana kwa sababu bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna mziki wa Ibraah. So support yao sana.
Wana extend kidogo au nyimbo gani ambayo kwako ni uoga unaipenda sana mashairi yake, basi wape kidogo hata line moja.
Sawa.
Wanasema umemfunika sana mshua.
Hapana, hawezi kumfunia wewe. Tembo. Nyati mfunike tembo.
Hata kwenye msitu wanaogopa nyati, anamuogopa tembo, uongo?
Eti nice kama naota, kumbe lialititali, aliyefanya nateseka ni wewe. Na nafsi nanchochota, najipa imani sijafeli, mimi nahitaji faraja hata chembe nipewe. Macho pembeni sikupepesa, kwako liamini shafika, kumbe makucha uliaficha ndosha ni kwarua. Oh, na zangu hisia umeziteka, nilipokosea sawazisha, usijadharani kwanika ukaniumbua. Onana. Inatosha.
Wandoto, wandoto. So tulikuwa na Ibraah na endelea kupokea exclusive nyingine kutokea SamMisago TV. Asante sana kwa muda wako Ibraah. Ukiwa na chochote pia ni wewe tu kutupigia simu hii moja, kwa sababu tunasupport muziki mzuri na kile kizuri ambacho kina kuwepo kwenye game yetu ya Bongo Flava. Tulikuwa naye na endelea kukaa na sisi kwa ajili ya exclusive nyingine zaidi.